Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza najiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kilele cha siku ya Simba, tamasha ambalo lilikuwa kubwa na la kusisimua hiyo siku ya jana, Simba Day ambayo ilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zilikuwepo burudani nyingi za kuvutia za kusisimua, ubunifu wa hali ya juu kutoka kwa baadhi ya wasanii waliokutumbuiza katika jukwaa hilo la kilele cha siku ya Simba, Simba Day. Watu walipata burudani ya kutosha na hawakujutia kuwahi mpaka kuchelewa kuondoka uwanjani. Msanii Mbosso alikuja na vionjo vya hali ya juu. Watu walizoea kuona mambo hayo katika movie za wazungu walioko huko nje ya bara la Ulaya. Movie ya Mad Max The Fury ambayo imefanyika mwaka 2015. Msanii Mbosso aliingia kwa kionjo cha aina yake na watu kibao wenye aina ya mazombi wenyewe tushazoea kuwaona katika movie za wazungu tu. Hiyo siku hiyo jana likaja kuhitimishwa na pambano kali baina ya wekundu wa Msimbazi Simba na klabu ya Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya, mchezo uliomalizika kwa klabu ya soka ya Simba kushinda kwa magoli 2-0. Magoli ya Simba ambayo yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Uongozi wa Simba ni kama vile viongozi wake wengi hawakuridhishwa na mchezo ambao ulipigwa pale siku ya jana katika dimba la Benjamin Mkapa, wengi wakiamini uwezo wa timu yao bado unahitaji kuboreshwa kuelekea msimu mpya wa 2025-26. Maswali mengi watu wanajiuliza, hichi ndicho ambacho Simba alikwenda kukifuata kule Misri kwa ajili ya pre-season, au kuna ziada zaidi ya hapo, au ni game mind ambayo ametumia kocha Fadlu Davids kuelekea mchezo wake wa tarehe 16 ambao watakipiga katika dimba la Mkapa na wasimu wao wakubwa Dar es Salaam Young Africa katika ngao ya jamii, mchezo wa kufungua pazia jipya la ligi kuu NBC Premier League. Watu wanajiuliza kama ule ndio utakuwa mchezo wa Simba Sports Club kuelekea tarehe 16 ambapo watakwenda kupambana na wasimu wao wakubwa Dar es Salaam Young Africa. Maswali ya kujiuliza, kikosi walichokuwa nacho mahasimu wao Dar es Salaam Young Africa, je, wekundu wa Msimbazi Simba wana uwezo wa kutoboa mbele ya Dar es Salaam Young Africa? Siku ya jana ni baadhi ya wachezaji wachache ambao walikuwa tayari na utayari wa kuhitaji kuipambania klabu. Wengi wao walionekana bado miili yao haijafunguka kuelekea katika msimu mpya. Wengi ni kama bado wana uchovu wa pre-season na miili haijalainika kuwa tayari katika kupambana na mechi ngumu ambazo ziko mbele yao. Baada ya kucheza na Dar es Salaam Young Africa, Simba atatakiwa kucheza mechi ya kimataifa kwenda kutetea tena ubora wao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Je, swali, kwa kiwango kilichotokea siku ya jana, unaiona Simba ikienda kufanya vizuri katika mchezo wa tarehe 16? Ni wazi Simba inahitaji kuboresha zaidi na zaidi katika siku mbili hizi zilizobaki ili kwenda kuwakabili Dar es Salaam Young Africa ambao wao wanaonekana muda wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wowote ambao utakuja mbele yao na hawajawahi kudharau mchezo wowote. Ikumbukwe show walioifanya pale nchini Rwanda dhidi ya Rayon Sports na kunyakua kombe na kuondoka nalo nchini kwa watu na kulirejesha Tanzania. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa yenye upana wa kikosi cha kutosha ambao wachezaji wake kila mmoja akipewa nafasi anaenda kuitumia kadri awezavyo, wanahitaji kupambana na Simba ambayo imeonyesha kuchoka katika mchezo wa jana kuelekea mechi hiyo ya tarehe 16. Tuendelee kujiuliza na kusubiri, labda huenda ikawa zilikuwa ni mbinu za mwalimu Fadlu Davids kuficha ubora wa kikosi chake ili kuwaduaza wapinzani kuelekea mchezo wa tarehe 16 wa Ngao ya Jamii. Usichoke kunifuatilia katika chaneli hii kwa habari nyingi zaidi za kuvutia na za kusisimua, ila kwa Simba hii kazi ipo ya kufanya tena zaidi na zaidi.